Ebana, kati ya vitu ambavyo vimeweza kuwashangaza wengi sana kwa siku hii ya leo ni mara tu baada ya Harmonize kuweza kumunfollow Diamond Platnumz. Sasa mara baada tu ya Harmonize kuweza kufanya jambo hilo, makubwa yameweza kuibuka. Mimi nahisi kama design kama hapa kati kama kuna viugomvi fulani hivi ambavyo vinachangia baadhi ya wasanii kuweza kufanya maamuzi ambayo si sahihi. Kwa upande wako unaizungumziaje?
Yeah, of course. Kwanza kabisa hawa watu walituaminisha kwamba wao hawana utofauti. Tulichokuwa tunaamini asilimia kubwa ya watu wengi tuliopo kwenye entertainment na burudani, tulikuwa tunajua kwamba hizi ni kelele za mashabiki. Sasa kitendo cha Harmonize kumunfollow Diamond saizi inakuja kutudhihirisha kabisa kwamba tayari kuna vitu vinavyoendelea baina yao.
Okay.
Na
E bana, mfuatiliaji wa King Paul TV, tuko pamoja kabisa na Hatua TV, na tuna mengi ya kuweza kukuhabarisha, na miongoni mwa vitu ambavyo tumeweza kukuletea ndo hivyo vya kumuhusu Harmonize. Ni mambo mazito kinomanoma ambayo kikweli yanashangaza sana, lakini pia yameweza kuacha asilimia kubwa ya mashabiki wa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz kuweza kubaki njia panda. Hivyo endelea kuwa nasi mpaka hapo mwisho wa video hii hapa kuweza kupata uhondo wote. E bana, utashangaa kinomanoma na utajiuliza maswali, imekwaje, kwa nini na itakuwa vipi yani. Kwa upande wako wewe kwanza, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Wewe unaona kabisa sahihi Harmonize kuweza kumunfollow Diamond Platnumz?
Ya, kwa sababu gani? Kwanza mimi narudi pale nyuma kwako kwamba wanaweza kaa labda katika changamoto ama katika mkanganyiko. Hapana. Hii saizi inawaaminisha kwamba Konde Gang ni Konde Gang, WCB ni WCB, kwa sababu zamani kuna watu walikuwa wanajivisha vyeo pande zote mbili kwamba hawaelewi watu ambao wanawashabikia wao wanaonekana wako pamoja, hakuna anayethibitisha kama ana ugomvi na mwenzie. Sasa hii ni nzuri zaidi kwa upande wao ambao naam.
Kwa upande wao, lakini huhisi kwamba kwa mashabiki design kama kuna vitu ambavyo wanakuwa wanaviharibu? Mfano mimi hapa bana, design ya watu ambao nimeweza kukutana nao wameweza kuzungumzia issue hii kwa ukubwa sana. Unajua kwanza wanasema Diamond Platnumz leo hii atakwenda kusherehekea ushindi kwa sababu Diamond angeweza kumunfollow Harmonize ingekuwa ni story kubwa sana. Sasa Diamond Platnumz imesemekana kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanatumia uelewa mkubwa sana, that's why akaamua kumute. Hili swala la kuunfollow lilikuwa la kitambo, ni kwamba maamuzi yangetolewa kitambo, lakini Mondi bana aliweza kukaa chini na kufikiria mara mbili mara mbili, akasema sio sahihi, hebu ngoja kwanza ni cheki upepo hapa kati. Mimi naona kabisa kwamba Harmonize kakurupuka, afu kakurupuka pabaya zaidi.
Tuende mbele turudi nyuma. Diamond akili ya mchezo anaijua. Hata ukiangalia watu wengi ambao wanakuwa nao na Kwalo huwa hakurupuki kufanya maamuzi, even though ni Mswahili mzuri sana. Baadhi ya mashabiki wengi wanazungumzia hivyo, watu walioko jirani naye kwamba kwa mfano wanasema ni mtu ambaye anaonekana nje bonge moja la kondoo, lakini ndani ndo anaonyesha ule usimba wake. Kwa mfano hii issue ya Harmonize, yeye hajawahi zungumza nje kama namna gani amemharibia Harmonize na issue hizo hapo, lakini wanasema pia ndo miongoni mwa watu ambao wanaongoza chokochoko. You see? Ko hatuwezi jua, wanasema Konde of course ni dogo mwenye sifa sana, wengi wanasema hivyo, anapenda kujikweza na issue hizo hapo, lakini anasema ana moyo yule mwamba kwamba kapambana naye kavumilia mengi sana aliwahi kufanyiwa.
Ana moyo kivipi yani?
Na mpaka imefikia hapa. Na kikubwa zaidi labda ambacho nakiona mimi ni kwamba kwa namna moja ama nyingine tunazidi kuwaruhusu watu wa mataifa mengine kwenda mbele zaidi. Harmonize, Diamond Platnumz wote walikuwa na show katika nchi ya Marekani, na ni karibia asilimia kubwa miji yote ambayo Harmonize amefanya show, Diamond naye alikuwa anaenda kufanya show. Sasa labda wewe hii huoni kwamba pia Diamond alikuwa anaenda kuwaonyesha ama kuaminisha ulimwengu kwamba huyu bado ni mtoto kwangu, kwa ni beef kwamba alishalihamishia kwenye nchi nyingine? Huoni hilo kwamba labda pia imechochea kumfanya Harmonize kufikia maamuzi haya?
Unajua siku zote msanii unapokuwa unatamani kufika pahali pakubwa zaidi, lazima uweze kujifunza kutoka kwa wale ambao wameweza kukusababishia kuweza kufika sehemu fulani. Kitu kikubwa ni kumunfollow. Unajua kitu kumunfollow, kwanza kabisa nini ku-unfollow, wewe unalichukuliaje?
Umemtaja. Kwanza neno lenyewe unfollow ina maana kutomfuata mtu.
Kutomfuata.
Yani kwa lugha nyepesi haendani na misimamo ya WCB ama ya Diamond Platnumz. Kumunfollow mtu ina maana hauko interested na kitu chochote anachokifanya. Hutaki kujihusisha na mambo yake yoyote yale.
Yes.
Sasa mimi nadhani pia ni vizuri kwa sababu gani? Ameamua kuwa real. Hajataka kufake.
Naweza nikasimama upande wa Harmonize kwa sababu gani? Hebu nikuulize swali. Diamond Platnumz hajamunfollow Harmonize, si ndio?
Yes.
Kuna support yote anayoionyesha kwa Harmonize tangu ameondoka WCB?
Kuna kitu ambacho naweza nikasema, hata wewe mfuatiliaji wako wa Hatua TV, hata kama kupendi, ile ile kuview kile kitu ambacho amekifanya ni moja ya mchango. Uhisi kwamba Mondi hata kama hatoweza kuonesha support, lakini kuweza tu kuview ngoma ya Harmonize kupitia Instagram kashamwongeza views, ni moja ya support.
Aliview na uhakika, kwa sababu kuna interview mimi nimeshuhudia, Diamond Platnumz anahojiwa kuhusu kuzungumzia, alisema kabisa naomba tusizungumzie wasanii wengine, tuzungumzie kuhusu mimi. So kitu ambacho na jina lilikuwa ni direct, unazungumziaje kuhusu kazi anazozifanya mdogo wako sasa? Anasema mimi naona endelee tu na kazi zake, kila mtu angalie kazi zake.
Okay. Unakumbuka kile kipindi cha issue ama sakata la mtoto wa Harmonize
Mtoto wa Harmonize huyu alipo saizi Zuu naye
Zuu? Yes. Sasa Diamond Platnumz aliweza kuview status ya mtoto wa Harmonize, ilileta gumzo kubwa sana. Huhisi kwamba ulikuwa ni mchango mmoja wapo kutoka kwa Diamond Platnumz kwenda kwa Harmonize?
King Paul. Kuna maana nataka kuniambia kwamba Zuu ana mchango wa moja kwa moja kwenye kazi za sanaa ya Harmonize.
Kuongelewa mada. Unajua ile kwamba yani hata hapa tunapozungumzia sisi pia tunatoa mchango wetu, yani kumuongelea mtu kwa namna fulani ni moja ya tunamboost.
Tunamboost. Aha, basi turudi kwenye logic hii kwamba twende mbele turudi nyuma.
Yes.
Diamond Platnumz atabaki kuwa brother kwa Harmonize. Sawa na wewe King Paul. Wale madogo zako unaweza kuwa ni senior, si ndio? Wale juniors ambao wanakuja, wewe umewalea, umewatrain, hata kama wanakengeuka, kujua nyenendo zao, hiyo ni sidhani kama inaweza ikawa ni vibaya, isipokuwa ili wewe ujayanti wako uonekane, ukubwa wako uonekane, hekima inatakiwa itumike.
Okay.
Kwa mfano, wengi wanamlaumu tangu ameondoka Harmonize, ni miongoni mwa watu ambao wameumizwa na adhabu kubwa sana ya faini na ishuka hizo hapo. Vipi hili? Huoni kwamba pia uadui ulianzia hapa au ndo mambo ya mikataba?
Unajua hivi vitu bana, kuna vitu wanasemaga kwamba kuna baadhi ya watu wakipata hawakumbuki nyuma. Harmonize anawekwa katika kundi hili ujue. Kwamba ni mtu ambaye aliweza kusapotiwa, lakini alishaanza kuonesha dalili za kutokwenda sawa na mipango au mkataba ulivyokuwa unamtaka. That's why ikabidi aweze kutoka pale WCB. Na kama ulifuatilia vizuri story ya Harmonize kutoka WCB, ilikuwa inasemekana kwamba Harmonize ndiye alianza chokochoko baada ya kuona kwamba ameshauriwa na watu kwamba mbona hadhi yako, yes, mbona hadhi yako inaonyesha wazi kabisa unaweza kusimama mwenyewe.
Anaweza akasimama mwenyewe.
Sasa hilo jambo bana ni kiuhalisia ukilitazama kwamba Harmonize ndiye ambaye alianza haya mambo. Kwa hiyo hata upande wa pili kuweza kumsupport kwa mambo mengine kwa directly na kwa kidogo ni ngumu. Mbona Rayvanny imetoka pale WCB lakini bado anasapotiwa kupitia Next Level yake Music.
Rayvanny hajatoka WCB.
Ametoka, ila ni issue ambayo hajatoka kama ambavyo ametoka Harmonize.
Harmonize.
Yes. Yaani kwamba Rayvanny alichokifanya kwamba ametoka kiwema.
Kikubwa zaidi.
Yaani naweza nikasema kiadabu.
Okay. Ngoja.
Hajataka kutangaza kwamba hayuko WCB, lakini pia hapo hapo kwamba tunaweza tukasema kwamba hajatoka kutokana labda na kazi zake mbili tatu ambazo zinatoka hapa kati kwamba zina logo ya WCB.
Zina sign ya WCB, yes.
Kumbuka kwamba msanii anza kaandika ngoma ina miaka 3 nyuma, alafu akaja kuachia leo.
Nyuma.
Kwa hiyo lile jambo ni kwamba Rayvanny makubaliano zile kazi ambazo anaziachia kwa sasa na zenye logo za WCB ni moja kwa moja kwamba zilikuwa ziko katika mikataba ambayo yeye alikuwa WCB. Kama unataka kuamini zaidi, Harmonize naye kipindi na ametoka pale WCB, kuna ngoma alikuwa akiachia, ukienda kule YouTube mwishoni kabisa kuna ile sign ya WCB bado ilikuwa naishi, kwamba ilikuwa bado katika mikataba au makubaliano.
Bado. Okay. Okay, tusimzungumzie sana Rayvanny, even though pia ni miongoni mwa familia ya WCB na ishuka hizo hapo. Turudi kwenye sakata, swali la msingi kabisa la mwanzo, kwamba je, kwa Harmonize kumunfollow Diamond Platnumz, yuko sahihi?
Okay.
Turudi hapo, yuko sahihi au hayuko sahihi? Maana ni swali ambalo lilianza kwangu.
Yes.
Turudi kwako, je, yuko sahihi?
Okay, kwa upande wangu mimi Harmonize kuweza kumunfollow Diamond Platnumz ni kuonesha kwamba yuko kiubabe, jeuri, kimaana fulani.
Yeah.
Na ndio maana nikawa nimezungumzia hapo awali kwamba Mondi ametumia busara, japo alikuwa anaishi na kile kitu kishingo upande, Sawa, lakini akajua kabisa hapa nikifanya kitendo hichi nitadhihirisha jamii kwamba mimi nataka bifu na huyu Harmonize. Kwa hiyo Harmonize alivyofanya hicho kitendo, sawa, kataka kuishi katika mazingira ya reality, lakini tayari jamii inamchukulia tofauti kwamba inakuwaje Harmonize ana unfollow hata kama kugombana nini na vitu kama hivyo hapo, lakini kitendo hicho cha kumkataa mtu public ni jambo kubwa. Anyway, sio mbaya sana. Mimi nataka tumwachie mtihani huu hapa bwana, mfuatiliaji wa King Paul TV pamoja na Hatua TV.
Na msikilizaji, na yes,
Hebu tuambie kwa upande wako wewe the way ambavyo unaona situation nzima hii hapa ambayo imeweza kujitokeza ya Diamond Platnumz kuweza Harmonize of course kuweza kum-unfollow Diamond Platnumz.
unfollow Diamond Platnumz ni sahihi.
Yeah. Yes. Basi kama una lolote lile, basi angusha komenti zako hapo utuambie kama ni sahihi ama sio sahihi.
Yeah.
Na kama sio sahihi, je, Harmonize angetakiwa afanye kitu gani?
Na
Lakini pia Diamond Platnumz mara baada ya kuunfollowiwa, kipi aweze kukifanya ili mradi aweze kukidhihirisha kwa mashabiki zake? Basi sawa, lolote lile hapo chini. Usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Bana, tuna la ziada na hii ni Hatua TV pamoja na King Paul TV, the best quality.
ciao. Quality.